Imetimu ndipo saa 10 alasiri kasoro dakika 3. Hujambo na karibu kwenye Mbiu ya KTN. Naitwa Davis Mberia. Ndani ya muda wa dakika 30 naenda kujuza yote ambayo yamejiri humu nchini na hata zaidi ya mipaka. Atakayenisaidia katika lugha ya ishara si mwingine bali ni Meresha Owiti. Tunaanzia katika siasa, ni kwamba seneta wa Nyandarua John Methu ameitaka serikali kuweka wazi utendaji wake Rais William Ruto katika miaka 4 ambayo amekuwa madarakani. Seneta Methu ametilia shaka juhudi za serikali kukashifu ukosoaji wa kiongozi wake Rigathi Gachagua akidai kuwa hazijatoa majibu ya msingi. Akizungumza na wanahabari akiambatana na baadhi ya wanachama wa DCP, Methu pia alisisitiza haja ya serikali ya Rais Ruto kuweka wazi ahadi alizotoa wakati wa kampeni za mwaka 2022.
The discussion of Mr. Ruto at 4 is not a Rigathi versus Ruto's MPs. This is a government being asked to account to the people of Kenya for the 4 years, for his 4 years in office. It is a question of 55 million Kenyans versus one man who has decided to single-handedly sink our nation. The following issues remain unanswered. On corruption through public expenditure, of the specific allegations made by His Excellency Rigathi Gachagua concerning government expenditure, procurement and businesses allegedly associated with those in power, which allegation is false? Identify it and provide the evidence. On abductions, disappearances, and killings. How many cases have been reported since 2022? How many have been investigated? And how many people have been successfully prosecuted? On the manifesto, of all the promises William Ruto made to the people of Kenya in 2022, which one, just one, which one has been delivered after 4 years? Publish the scorecard. The biggest question, if William Ruto deserves another term, what precisely is the measurable improvement in the life of an ordinary Kenyan after his 4-year presidency?
Tukisonga mbele ni kwamba katibu mkuu